Ni siku ya tatu leo hapa Arusha, viwanja vya Kisongo. Yes, viwanja vya magereza hapa. Nini kimetuleta ni tamasha zima la Land Rover Festival. Hapa tupo nyuma ya Land Rover kama unavyoona, yaani gari za hapa ni Land Rover tu ndo ambazo tunazungumza na ndo habari ya mjini. Si unaona chata kubwa Land Rover hii hapa Festival. My brother, shwari.
Mambo vipi? Fresh kabisa mwanangu.
Ya, nipe habari.
Fresh kabisa.
Umelipokea vipi tamasha la Land Rover Festival?
Sisi tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda kutuletea tamasha. Imekuwa ni kitu kizuri sana kwetu sisi.
Okay.
Kwa mfano kama ukiangalia hapa ni Saje Garage.
Yeah.
Ukiangalia magari yote ya Land Rover yote yamesukwa na mafundi mbalimbali ikiwepo Saje Garage.
Okay.
Kwa sisi yani imekuwa ni kitu kizuri sana kwetu kupata opportunity kwa kukutana na watu tofauti tofauti.
Okay.
Mfano kama jana kwa kuna magari ya wenzetu kutoka Dar es Salaam yameua cylinder head.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna baadhi ya mafundi wamepata kazi, wengine walikuwa na shida ya gearbox wamerekebishwa na mafundi. Kwa hiyo sisi mafundi tunafurahi sana kwa hili tamasha kuletwa, na sio tu kuletwa kwa hii siku ya leo, hizi siku tatu. Tunaomba tena na mwakani, kila mwaka at least iwe mara moja.
Okay. Nyinyi watu wa Chuga mmekuwa wepesi sana wa kukimbilia fursa.
Ndio.
Maana yake fursa zinavyokuja mmezikimbilia sana. Hii ni kwa sababu gani tofauti na watu wa mikoa mingine?
Unajua sisi Arusha ukiangalia asilimia kubwa Land Rover ziko Arusha.
Yeah.
Na yote kutokana na sababu ya utalii. Utalii unajua sana huko sana Arusha sana. Kwa hiyo ukiangalia magari yanayotumika sana ni Land Cruiser na Land Rover, na ndio maana watu wa Arusha tumekimbilia sana hii festival kwa sababu ni fursa kwetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa tunaenda kupiga pesa kiasi gani baada ya kumalizika hili tamasha? Maana yake Arusha imeshafumuka tayari, watu wameshafahamu. Kwa hiyo vipi sasa tunaenda kuingiza fedha?
Sasa tutaingiza fedha sana, maana ukiangalia kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui hii Land Rover. Lakini kuna watu hapa wataenda labda nje ya mikoa, labda Shinyanga, kutafuta zile zilizochoka kabisa, watazileta sisi kwetu, sisi tutafanya kazi. Kwa hiyo wao watauza zile kwetu, tayari kwetu sisi tunakuwa tumepata nini? Kipato. Kwa hiyo yani festival imetuletea na ile sana.
Yani baada ya hizi watu wameona kuna hizi nzuri ambazo zilikuwa ziko nyumbani labda.
Watu wameona ndio. Ndio. Kwa nyumbani ndio.
Kwa hiyo sasa mtu baada ya kuona anakuwa ameshatamani na yeye ataenda kuinunua ambayo ya labda imechoka kidogo, alafu anaileta kwenu nyinyi.
Ametamani. Imechoka kidogo. Na kwetu tunaifanyia kazi mkuu.
Okay. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumetengeneza fedha.
Ndio. Tunatengeneza pesa mkuu.
Nyinyi watu wa Arusha wabunifu sana hisi.
Sana sana mwanangu. Sana sana.
Okay, la mwisho basi tumalizie malizie kidogo, una lipi la kuzungumza na wateja wako, lakini pia unaweza ukaitambulisha pia gereji yako, wapi inapatikana, mitandao ya kijamii kama ipo, vitu kama hivyo.
Gereji yetu inaitwa kama unavyoiona hapa, inaitwa Saje Garage. Tuko njia ya kuelekea Moshono, Kijenge chini, karibu na ofisi ya kata Lorieni.
Okay. Yeah.
Instagram pia tunatumia lili Saje Auto Garage.
Yeah.
Ndio. Facebook pia tunatumia hii Saje Auto Garage na YouTube pia tuna channel yetu Saje Auto Garage.
Okay.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo na gharama ziko reasonable kabisa.
Iko kabisa reasonable kabisa.
Uaminifu.
100%.
Okay, unafahamika kwa majina gani my brother?
Naitwa Emmanuel Silas Moses.
Okay, bwana ni my brother Ima huyu hapa kutokea Saje Garage hapa Arusha. Amezungumza machache lakini ni maneno yenye nguvu sana na amezungumza vile ambavyo wameipokea fursa ya Land Rover Festival. Mikoa mingine maanake wana kitu cha kujifunza kupitia mkoa wa Arusha. Wa Arusha wamekuwa ni wepesi sana wa kuchangamkia fursa na kupita nazo. Yes, hatuna la ziada, bado tunaendelea kupiga story na ndugu jamaa na marafiki kutokea hapa viwanja vya magereza jijini Arusha. Yo my bro.
Yo.
Thanks for your time, bro.
Poa poa.